Nitwa Easy mugabo mazina nambaye nitwa Isidori, nkaba ninjiye ndiko nda hosting umushitsi dufise ngaha, ariko ntago ndi jenyine, ndi kumwe n'umugenzi wanje G
Ya, asante sana Easy kwa kunikaribisha ili niweze kujitambulisha. Jina ni lile lile, ni G Pro ambaye tuko pamoja, muko pamoja kwenye kipindi hiki.
Atatutambulisha kwenye majina yake tumjue ama mjue nyinyi watazamaji. Ndio tuko naye hapa, muone kwanza.
Yeah, kwa majina naitwa Emmanuel, lakini maarufu kama vile Bolingo, Melon, zote ni zangu.
Sawa kabisa, Bolingo, jina nzuri kabisa. Lakini Bolingo inamaanisha nini?
Ah, mpenzi.
Mpenzi.
Yeah.
Manake wewe ni mpenzi wa watu ama mpenzi wa mtu?
Mi niko mpenzi wa watu bana.
Mpenzi wa watu.
Yeah.
Sawa kabisa. Una kipaji gani sasa kimekutuma ufike GEAGB?
George B. Okay. Asante kwanza kwa mwito wenu. So mi ni msanii.
Wewe msanii.
Yeah. Na usanii niliuanza tangu 2017.
Okay. Na muda kidogo.
Yeah. Na kwa hiyo nikashimamisha kwanza ili niendeleshe, na mamangu aliniambia kwamba shule ndio ya msingi kwanza.
Kabisa kabisa.
Usifate muziki kwa sababu wazazi unajua wanajua, walikuwa wanajua muziki ni wa kiuni. Yeah, kiuni na kubeba mahali maanake hautajitambua. Wakaniambia nisome kwanza nifuatane na shule. Baada ya sanda ndamaliza shule nifuatane na kazi zangu. Yeah, nifuatane na kazi zangu za muziki ama talent yangu yenye niko nayo.
Okay, sawa kabisa kweli. Kama mzazi wako amekwambia ufuate shule kwanza ili uendelee muziki, ni vizuri sana kwa sababu wanasema shule ndio msingi wa kila kitu. Bila kujifunza, kwenda shule kujifunza, huwezi fanya muziki. Muziki unataka uandike, usome, bila kwenda shule hutaweza chochote, si ndio? Na mzazi wako alifikia vizuri sana, na tunashukuru mzazi wako kwa kukuelekeza kuwa unaweza kwenda shule, uweze kuwa unaweza soma, unaweza andika sana kabisa.
Ndio.
Hapa G Pro, una kitu ambacho unaweza nini mgeni wetu Bolingo hapa chochote unaweza muuliza?
Ya, labda kabla ya yote swali labda ambalo ningeweza kuanzana nalo kabla hata ya kwenda kuchimba chimba ndani kuhusu swala la muziki, labda ni kujongea kuhusu swala la maisha yake kiufupi kabla hajaanza muziki.
Okay, asante sana. Kwa kuhusiana na swala ya maisha yangu nili survive vitu ya mingi sana. Na kwa gisi ukifatana kiukweli ni Mungu anawahi kunilinda sana. Unaona? Kwa sababu nilipitia maisha mazito sana, tena changamoto mengi sana katika maisha, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona ningali hai. Yeah.
Ni sawa kabisa kweli. Nasikia kama amepitia maisha magumu, lakini usikate tamaa kwenye maisha yako, na kwenye muziki lazima unapambana. Bila kupambana huwezi fika mbali kwenye muziki.
Yeah.
Na usipopambana sana utashuka na muziki utaishia pale pale. Kama una kipaji cha kuimba, ningependa uende kwenye kipaji chako uone kama unaweza kufikia sehemu ama na nikuulize kwanza kidogo, una muziki ngapi kama wewe mwimbaji hivi ushatoa tangu 2017?
Kwa sababu kwa sasa niko na channel ya mpya, lakini hii channel ya mpya nina 3 songs or 4 songs. Yes.
Uko na nyimbo, unajua Kiingereza ni kigumu kwa ndugu zetu wengine ambao watufuatilia.
Okay. Nina
Ukisema 4 wengine wanasema 4 ni nini? 3 ni nini?
wanazani ni iPhone.
5 ni iPhone. Unaona sasa ndio hiyo.
Okay. Wafuatiliaji wanaendelea na kunipa hiyo support, so tunashukuru.
Asante.
Okay.
Yeah. Ulisema yeah.
Swali yangu hujamaliza. Nimeuliza una nyimbo ngapi tangu anze kuimba kuanzia 2017 mpaka na leo?
Okay. Nina nyimbo 4 kwenye YouTube ya mpya.
Nyimbo 4.
Yeah.
Hizo nyimbo 4 ziko kwenye YouTube ama zimeandikwa tu
Yeah.
Kwenye karatasi hapo.
kwenye karatasi?
Ziko kwenye YouTube tayari, kwenye mitandao.
Ziko kwenye YouTube.
Yeah.
Okay. Na zinafuatiliwa na watu ambao wa mashabiki zako ambao wanafuatilia.
Alhamdulillah, bwana nifuatilia tu, tunashukuru.
Alhamdulillah kweli.
Yeah.
Manake wewe Muislamu nini? Kwa sababu ukisema alhamdulillah Ni Watanzania, ni Waswahili, nini labda Waislamu, nasema Waislamu.
Na Bolingo ni kama ni jina la Kiislamu hivi.
Aya. Bolingo ni jina ya kizushi.
Asema Bolingo ni jina la mapenzi na nini? Mapenzi ama sikia vibaya?
Ni jina ya mapenzi.
Mapenzi.
Ni kama gisi unasikia wengine wanaitwa Rukundo.